Ya baharini unaolala na huyu mtoto. Anza kuondoka. Anza kuondoka, harakisha. Harakisha, toka kwa maisha yake. Naona maisha yake iko kwa nyungu ya kichawi. Maana that's why akilala saa zingine sauti inapotea. Yeah? Yeah?
Ni kweli.
Ni kweli eh?
Mm.
Nanyosha mkono mpaka mahali mliweka jina huyu mtoto. Mtamwachilia. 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 Roho ya kulala naye usiku. Ng'oa hiyo kitu mara moja. Ng'oa hiyo kitu. Ng'oa hiyo kitu. Ng'oa hiyo kitu. Spiritual husband. Ng'oa mara moja. Ng'oa hiyo roho. Ng'oa hiyo roho ya kulala naye. Ng'oa mara moja. Toa hiyo sharati. Toa hiyo kaba. Toa mahali uliweka. Toa hiyo kaba mahali uliweka. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa mahali uliweka. Toa mahali uliweka. Toa mahali uliweka. I command you now. I command you now. Toa usharati hiyo. Toa hiyo kaba ya majini. Toa roho ya majini. Toa roho ya majini. Toa mara moja. Toa. Toa. Toa mara moja. Toa hiyo roho ya majini. Yeah. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Daktari Brian.
Yeah?
Mimi naitwa Daktari Brian.
Wewe ni Daktari Brian.
Ndio.
Huyu anaitwa hivyo huyo mchawi. Anaitwa Brian huyo ango. Unafanya nini kwake Brian? Unafanya nini kwake?
Amefika mwisho. Nataka life yake.
Yeah? Ati?
Mimi nataka maisha yake.
Nataka maisha yake.
Mimi nataka life yake. Mimi nataka maisha yake.
Unataka? Unafanyanga nini naye? Uliweka nini kwake? Uliweka nini? Uliweka nini kwake? Yeah? Toa hiyo connection uliweka kwake. Toa hiyo connection. Toa hiyo connection. Toa mara moja. Tolea hapo. Tolea hapo hiyo connection. Toa mara moja. Toa hiyo connection yote. Toa. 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 Uliweka wapi? Uliweka wapi? Saidia hiyo jacket. Mtoe kwa kichwa. Uliweka wapi? Uliweka wapi hiyo connection? Wapi uliweka? Wapi? Wapi? Naachilia moto kwa mwili wako. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Semeni fire. Semeni fire. Sema fire fire. Sema fire fire. Sema fire fire. Toa mara moja. Kufa in the name of kufa na uende kuzimu. Kufa kabisa na usirudi kwake tena. Na mongoa baharini, anaona kwa baharini, na ngoe baharini, na ngoe kwa bahari, na ngoe kwa bahari, mahali muliweka, ogelea mwisho, ogelea ya mwisho, ogelea ya mwisho, ogelea, ogelea ya mwisho, ogelea, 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 enda kuzimu na nimeng'oa na naweka mtoto huyu free in the name of Jesus. Lala kama mtoto mdogo. Shh. Lala, lala kwa amani. Lala hapo. Makofi kwa Bwana. Naona hiyo ni kifo inasafiri. Hiyo ni kifo sasa inaenda.
Unatuambia nini sasa?
Eh?
Babake tushamshika, ashakufa.
Eh. Mshamuua.
Babake na brother yake tushamuua.
Eh. Baba yake. Uliua babake?
Washakufa.
Babake alikufa?
Ashakufa. Ni skeleton tu inatembea, skeleton.
Eh. Eh. Ulishika yeye wapi? Ulishika yeye wapi?
Kwa shingo tu.
Kwa shingo.
Akaisha.
Ah, na mimi nakushika kwa mguu.
Akaisha.
Na mimi nakushika kwa mguu, nashika miguu yako. Nang'oa hiyo pepo. Na naweka familia yote nzima free in the name of Jesus. Free, lala. Yes. Ukitaka kujua mkono wa Mungu umefanya kazi ni wakati mwanadamu amepata amani. Na hiyo ndiyo amani Yesu anatafuta. Sema amen. Hiyo ndiyo amani Yesu anafanya nini? Anatafuta. Sasa kuanzia leo, mama waliowaroka, waliofanya nini?
Roga.
Waliowaroka muwe tayari, kwa sababu wanaweza ondoka anytime.
Amina, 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 amina.
Na mkiwaona muwaambie mlipeleka mtoto kwa Apostle Jeremiah.
Yes.
Simbo.
Yes.
Mkiwaona muwaambie walipeleka mtoto wapi?
Apostle Jeremiah.
Kwa nani?
Apostle Jeremiah.
Wisha. I set this little girl free kwa jina la Yesu. Amka mtoto. Kuja hapa na kuregesha uhai wako. Amka. Kuja hapa. Uabudiwe Bwana, uabudiwe milele. Kuja hapa mtoto. Oh. Hata wamemsumbua mpaka hana nguvu. Kuja nikupatie nguvu. Oh my God. Sasa mtu akusumbulie mtoto hivi, ati na useme kwa sababu ni ango yangu, mapenzi ya Mungu itendeke. Si mapenzi ya Mungu itendeke, ni mapenzi ya mtoto itendeke, apone, aregeshewe hii shida yeye mwenyewe. Sasa nashika huyo mtoto kichwa na nguvu zake nitairegesha, na nitatoa hii unyonge nitaweka kwa ule mtu alimroka. Ngoja kwanza, tumekubaliana hiyo? Nishike yeye nguvu zake zirudi, alafu turegeshe ule mchawi. Tu sawa hiyo? Nauliza hiyo ni sawa? Mimi nauliza, niko na nguvu za kutosha, niregeshe huyu nguvu zake, alafu nitoe hiyo unyonge niregeshe mchawi. Mbona usimame unitie moyo uniambie umekubaliana na mimi? Ni sawa hiyo? Sasa nitamshika tu na atasimama nguvu zake, alafu hiyo unyonge na hiyo mapepo naregeshea nani? Ni sawa hiyo? Kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Acha naye. Acha naye. Acha naye. Sema amen. Inaitwa instant miracle. Sasa unaona vile anafanya, bado amechanganyikiwa. Sasa nimetoa nguvu, nimeregesha kwake. Wewe tulia, wacha kumnyonga. Wewe ngoja kwanza microphone. Nitoe kunyongwa kwake. Si nitoe niregeshee mchawi. Baba, natoa hii kunyongwa naregeshea mchawi. Sasa sikiza hii. Nimetuma vitu ngapi? Nguvu kuisha na kunyongwa. Sasa ninataka ile umalaya aliweka kwa huyu mtoto, nitoe kwa huyu mtoto niregeshee yeye. Sawa? Hiyo kulala naye usiku, amelala na huyu mtoto spiritual mpaka ameisha nguvu, ninaingoa kwa huyu mtoto. Wewe malaya, toa hiyo malaya, toa hiyo malaya, toa hiyo malaya mahali uliweka, toa hiyo malaya, toa hiyo malaya mahali uliweka, toa mara moja, toa hiyo malaya, toa, toa hiyo malaya, toa yote, toa, regeshe huyu mtu, regeshe huyu daktari, regeshe, regeshe huyu masharati, mregeshe, mregeshe yote, mregeshe, mregeshe hiyo ingine, mregeshe, mregeshe yote, mregeshe, mregeshe, mregeshe hiyo vidonda za private part, mregeshe, mregeshe hiyo infection, mregeshe yote, mregeshe yote, mregeshe, wacha aregeshewe, mregeshe, mregeshe yote, mregeshe yote, mregeshe, mregeshe, mregeshe in the name of. Imetosha hiyo. Nimeregesha vitu ngapi? Ya kwanza, nguvu kuisha mwili. Ya pili, kunyongwa. Ya tatu, usharati na infection. Hiyo ni shauri yake. Sema amen. Na hiyo ndio kitu ambayo nakwambianga every time. You need God in your life. Hauhitaji kitu kingine. Wacheni story ati Yohana alibatiza watu. Inakusaidia na nini? Wacheni story. Unahitaji power inao redeem your life. Tuache na story nyingi mara sijui nini. Hapana, you need something different. Sema amen. Mtoto huyu sasa atalala kama mtoto mdogo. Nataka ni delete mashetani yaliyowekwa connection kwake. Kuna connection aliyounganishwa naye, na hiyo connection ninaikata kupitia anointing oil. Give me anointing oil moja hapo. Nikimwakilia hiyo mafuta utaona kile kitatendeka. Hiyo connection lazima ikatwe na moto. Sema moto. Fanya haraka ama nikumwakilia wewe mwenyewe. Wewe nataka nikate hiyo connection. Sema hiyo connection. Nikikata hiyo connection utaona vile itakuwa. Dunia nzima iangalie. Mafuta hii ikigusa kichwa chake atangoa kila connection aliyewekewa kwa mwili wake.
Na nyinyi wazazi wake mwangalie na kanisa nzima mwangalie. Sema amen. Sasa mafuta haya ndiyo moto between maisha yake na yale mashetani. Na yale mashetani connection itakatika. Hii mafuta ikigusa tu kichwa chake utaona kile kitatendeka. Wataka kuona? Wangapi hapa huamini? Napendanga wale watu hawaamini sana ni kuonyesha yule Mungu wangu niko naye. Atakanga wale mnanitukananga, hiyo kitu anafanya hatukiamini. Natakanga hiyo sana. Hiyo unasemanga huyu mtu hatumuelewi. Hiyo napendanga maana hiyo hata Yesu mwenyewe alifika mahali wakamwambia hatukuelewi. Na is my master. Kwa hivyo wewe kunielewa, value yangu kwako itakuwa imeisha. Unahitaji kuona miujiza baada ya ingine. Baba, thibitisha neno la mtumishi wako. Mafuta haya yakigusa hii kichwa, kila agano ikatike. Wait and see. Wait and see. Sasa anaondolewa kuzimu. Wait and see. Unaona? Wait and see. Wait and see. Wait and see. Wait and see. Ndio hiyo sasa wameanza kukata. Naona wameanza kufika. Tumefika huko baharini. Tumefika huko. Tunakata, tunakata, tunakata. Nasikia? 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 Tumeanza kukata. Tumeanza kukata. Tumeanza kukata. Unaona hiyo alama ya devil worship? Unaona hizo alama? Sasa wanakata. Anakatanishwa na hiyo. Unaona vile? Unaona hiyo? Anakatanishwa sasa. Anakatanishwa. Anakatanishwa sasa. Unaona vile anakatanishwa? Unaona hizo alama? Sasa anakatanishwa. Na ni hii anointing tu nimekuambia, anakatanishwa sasa. Wacha akatanishwe. Fanya zote. Fanya zote. Ile mpya. Ile ya njano ni gani? Ile ya njano. Ile ya njano. Weka ile alama mpya. Ile mpya. Unaona hiyo? Unaona hiyo mpya? Yote. Yote hiyo. Yote hiyo. Kata hiyo nyingine. Kata hiyo. Sasa nataka uone kitu fulani. Hiyo mafuta nimeweka kwa kichwa. Nitasema hiyo mafuta imugeuke. Utaona vile ataruka. Hiyo mafuta nimeweka kwa kichwa igeuke iwe moto. Iwe moto hiyo mafuta. Hiyo mafuta iwe moto. Iwe moto. Iwe moto. Iwe moto. Unaona vile anajikuna? Naona hiyo. Sasa hiyo ni kukatanisha yeye na ile ulimwengu aliingizwa. Na wewe na kukatanisha na chochote waliweka kwako. Na kukatanisha nacho. The same same anointing. Sijageuza chupa. The same same anointing. Nataka nitulize, nimregeshe maisha yake. Na the same anointing. Sema amen. Nataka unipindulie, nataka nimwakilie kwa kitofu kidogo tu. Kidogo. Kimwalia kwa kitofu, maana maisha inakaa kwa kitofu. Kitofu tu. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana namregeshea. Usimshike. Namregeshea maisha yake kwa kitofu yake. Shh. Kisha. Unaona? Nasikia? Tulia. Nasikia? Angalia hapo. Nasikia? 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 Huyu alikuwa amemuua spiritual. Huyu alikuwa amempeleka. Nasikia? Naona hiyo kitofu sasa imeanza. Naona imeanza kuwasha. Sasa maisha inarudi. Maisha inarudi. Unaona hiyo? Maisha inarudi. Unaona? Maisha inarudi. Maisha inarudi. Nasikia? Sasa nataka nimregeshee maisha yake. Sasa akirudi atakuwa na starehe. Ataishi kama wewe na ule mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nanena neno lako na mzunguka na malaika wako. Malaika 7, mmoja wa kumuongoza, wawili wa kumlinda na watatu wa kuleta baraka kwake. Kwa jina la Yesu, I said this little girl, beautiful, free in Jesus name. Amka. Ish. Maandiko nasema Yesu akawapulizia hewa wakawa hai na kuinua. Amka. Kuja mtoto. Kuja toto. Kuja. Kuja toto. Habari yako?
Mzuri.
Kuja unisalimie. Unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Naitwa Faith.
Ndio.
Oh, beautiful girl. Shida yako ni gani kubwa?
Usiku silali, naumwa na mgongo, tumbo nasikia kitu inanishika hapa, nikikula chakula haifiki kwa tumbo, sijui kwenye inaenda.
Old are you?
Alafu nikienda kwa choo Choo yangu kubwa inakuanga ni shida. Ni kususu tu peke yake.
Unasusu peke yake. Hauendangi choo?
Hapana, niko na wiki mzima sasa.
Hujaenda choo? Wiki mzima? Wiki mzima?
Wiki mzima.
Leta ile maji ya Sunday. Anaenda choo saa hii. Saa hii tunafanya mfuruko kwa anga. Anaenda saa hii choo, saa hii tu. Hii ndio napeana Sunday, naweka kwa kachupa kadogo. Kamata hii hapa. Hii. Unataka kwenda choo saa hii? Saa hii.
Nasikia kitu imeingia hapa hivi. Na kuna ingine inatembea hapa.
Kitu imeingia wapi? Hiyo imeisha. Kunywa hii maji. Baba, hii anaenda choo tu saa hii. Kitambo tuitane hapa, atakuja aseme nimeenda na nimetoa mzigo. Sema mzigo. Saa hii tu. Sema saa hii. Kunywa hii. Meza. Hii inaitwa miracle water. Meza hii. Meza hii. Hii ni mara tatu, ya nne, ya tano. Ministry. Nasikia hii tumbo
Imejaa.
imejaa. Unasikia imeanza kuguruma.
Kuna vitu zinaguruma ndani.
Saa hii utasikia tu inakuja. Ukisikia inakaribia niambie.
Sawa.
Sema pole pole tu. Unasikiaje? Unasikia kama unataka kwenda haja?
Hapana.
Haya, kidogo tu. Saa hii tu sema operation. Unajua lazima tuonyeshe Yesu tumebeba. Sio story tu. Lazima tuonyeshe yule Yesu tumebeba. Ndio hata ukilala kwa nyumba yako, unajua mimi niko chini ya Apostle Jeremiah, I'm safe. I'm safe. Unasikia hii sasa? Nasikia kwenda? Kimbia, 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 peleka yeye. We Asha, si upeleke yeye Asha. Peleka, akiji akiendea hapo utajua hujui. Peleka yeye. Inaitwa instant operation. Sema sasa wewe tegemea tu ile roho itashuka kwako, Mungu ajibu maombi yako. Naweza take dakika 5 na wewe, lakini Bwana akateki 5 years na wewe akitenda miujiza. Tunaelewana vizuri? Na ile tu unielewe tu, uniunderstand tu mimi ni nani kwako. Na unapoamini something ina happen. Ako namna gani? Ya? Mlete hapa. Wapi wazazi wake? Nataka wazazi wake hapa. Wapi wazazi wake na sister yake? Songeni nyuma kidogo, wale si wapo. Songa nyuma kidogo. Asha ako wapi yule amemleta? Lete Asha, Asha songea hapa. Ameenda choo? Ha?
Yes.
Ameenda choo?
Yeah.
Saa hii tu.
Saa hii tu.
Basi. Sasa wewe upate muujiza wako. Umeenda choo? Hujaenda kabisa? Saa hii umeenda? Basi.
Nimeenda choo.
Mama, si nilikwambia? Mwana sawa.
Ninaamini sawa.
Toa ola moi. Yumu mwitho mwe tayari kuwa kabuli kauthika mundu.
Asante.
Ndio. Ona kitu kingine. Sawa mama, msichana ni sawa? Umeona Mungu?
Ndio.
Amini Mungu. Tushukuru ule rafiki yako sana, ule mshukuru sana.
Na Mungu ambariki na amzidishie.
Mtu mmoja anaweza kusababisha upate breakthrough.
Amen.
That's why unahitaji kuwa na mtu anaweza kuambia hii shida unapitia, kuna mtu anaweza kuondolea. Hivyo tu. Usikataange kila kitu. Sema amen. Kuna mtu unakutana naye ndiye ako na breakthrough yako ya kwenda US. Unashinda ukihangaikia hapa Huruma hapo, Kariobangi unazunguka hapo unakula kula maembe. Kumbe ungezunguka kule California, ungekula maembe ya California. And how do you feel now?
Nasikia niko na nguvu.
Nasikia kuna nguvu. Mtazamaji, nataka uelewe kitu kimoja, kwamba katika maisha ya mtu kile kitu mtu anahitaji, hauhitaji story. Right now hauhitaji story ya Elijah aliua manabii wa bahari. Unahitaji wale wako kwa season wamefanya nini, uwaendee ili na wewe upokee. Sawa? Kwa sababu wakati mwingine nguvu zilizokuwa na Elijah ziko juu ya mtu. Nguvu zilizokuwa na Paulo ziko juu ya mtu. Nguvu zilizokuwa na mitume ziko juu ya mtu. Na wewe unashinda ukihangaika ukisema nataka kuona Mungu wa Elijah, ungesema Mungu wa Jeremiah, ungesema Mungu wa fulani. Kwa nini? Maana huyu ndio Mungu anafanya kazi kwa sasa. Maana Mungu hufanya kazi kwa kizazi, kwa season na wakati.
Na ndio maana unaona sister huyu ameletwa, hajaenda choo, nimempa ile maji na peana Sunday. Yaani hiyo maji kama inaweza sababisha mtu aende haja saa hiyo. Si ukuje nikupatie uende hata haja ndogo. Hata kama ni haja ndogo tu nikupatie tu kunywa. Hiyo maji inaitwa miracle water. Wewe uko na kansa, uko na ukimwi, uko na pressure. Wewe usiniambie kile unapitia. Wewe just believe na utoke Kisii ukuje. Utoke Mombasa uje. Utoke Kisii ukuje. Utoke all over ukuje. Alafu ukifika tu nitakupatia ile sticker na hiyo maji na maisha yako yatabadilika. Naweza nikawa na maneno machache kwako, lakini yakawa na impact ya muda mrefu. Mungu akubariki unapochukua hatua. Kwa dakika chache tutamaliza ibada hii, alafu kwa dakika zingine chache tutaingia shule. Tutakuwa na school of impartation right now. Tafundisha vile Mungu anaweza kutumia. Ndio hii nguvu unaona Mungu ananitumia nazo, at least upate kaidia ya kujua ninawezaje kuomba na Mungu akanipatia hizi nguvu. Maana wewe unastahili kuwa na hiyo power. Ukiinua mkono kwa nyumba yako, mende zinaenda kwa jirani. Mende zinaenda kwa jirani. Sema amen. Hauhitaji ati wewe umekosa pesa, ati umeweka biashara mtu anunui. Si ulazimishi watu kuja kununua. Hata kama amenunua unga mahali pengine, anasahau ni anafikiri ni unga ya chapati, anakuja nunua tena kwako, anaondoka. Huyu ndio Mungu. Inua mikono juu, sema power. Sema amen. Nataka nikuombee tu na mimi nikuache. Maana najua wengine wenu hamtaondoka, tuingie shule. Tusome 1 hour, nikuombee tena uondoke uende. Sema amen. Nataka kuachilia miujiza ambaye haukutarajia itatendeka kwako. Mama, mnakaa wapi? Sister, wewe ndio.
Nakaa side za Kiambu mahali panaitwa Ngashie.
Wewe unakaa Nairobi?
Ndio.
Wewe?
Pipeline.
Okay, nataka kuwaona hapa Sunday. Sawa?
Sawa.
Nataka kuwaona hapa Sunday ndio nifuatilie huyu nijue akwaje. Mnipe habari. Unajua maandiko yanasema walipoponywa walienda na wakaleta habari baadaye. Sawa sawa? Sasa sio mimi ninawaachilia mlete habari baadaye peke yangu. Hata Yesu aliwatuma akamwambia mwende mkajionyeshe. Walipotokea akawauliza wapi wale wenzenu walipona pamoja na nyinyi. Ni sawa sawa? So nataka muende alafu Sunday muje mniambie. Ni sawa sawa? Mama, kama utaweza kesha kesho ukuje kesha.
Sawa.
Kesha ya kesho ni ya vimbo, ni ya kumaliza uchawi ngapi?
3.
Uchawi red na black. Wangapi hiyo mafundisho imewasaidia mawazo? Umeona kama kuna uchawi inafanya kazi kwako? Kwanza mimi najua uchawi ya red inasumbua watu sana. Kuna watu wanatumia command kunyang'anya maisha yako. Eh? Na uchawi nyeupe. Wangapi umeona uchawi nyeupe iko sana? Mtu anajifanya you are best friend, kumbe ndiye anakusengenya. Tumia uchawi nyeupe. Inua mikono yako yote miwili nikuombee. Just believe God. Nataka uamini, maana hatuna wakati, lakini wakati tuko nao ni mzuri, maana Bwana ameshuka. Inua mikono yote miwili. Baba, nakushukuru kwa miujiza na ishara. Asante kwa kila kitu. Tenda na uonekane Bwana. Miujiza hii ionekane kwa watu hawa na ishara na maajabu ikatendeke. Uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe lele, uabudiwe nakupenda, uabudiwe lele, uabudiwe Jehova, uabudiwe Bwana. Inua mikono juu. Uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe, nakupenda, uabudiwe Bwana. Inua tu mikono juu.
Kupenda waabudiwe Bwana. Waabudiwe Jehova Nisi, waabudiwe Bwana. Sina mwingine Bwana, waabudiwe Bwana. Uabudiwe, nakupenda, uabudiwe Bwana. Uabudiwe, nakupenda, uabudiwe Bwana. Maisha yangu inakutegemea, uabudiwe Bwana. Inua mikono juu tu, hakuna mwingine ila ni wewe, uabudiwe Bwana. Hakuna mwingine ila ni wewe, uabudiwe Bwana. Sina mwingine ila ni wewe, uabudiwe Bwana. Maisha yangu Jehova Nisi, uabudiwe Bwana. Uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana. Tegemeo la maisha yangu, uabudiwe Bwana. Inua tu mikono juu. Tegemeo la moyo wangu, uabudiwe Bwana. Tegemeo la moyo wangu, uabudiwe Bwana. Uabudiwe Jehova Nisi,